Sawa. Tucheki weight. Sawa. Naomba tafuteni kiubao au boksi. Sawa. Sawa. Naomba zoezi lingine liendelee kule kwenye upimaji. Charles Chilala, naomba ujiandae. Charles Chilala, naomba ujiandae. Sawa, tuendelee. Tuko sawa, tuko sawa. Tuko sawa. Yes, tuendelee. Tuendelee. Sawa, pambano lipo.
Lipo. Pambano lipo.
Okay, tuna face off. Okay, naomba uchukue mzani. Tuna face off. Mabondia, naomba tusogee hapa. Yes. Sawa, hapa. Naomba tupate picha pamoja. Okay, sawa. Ngoja mimi nirudi kwa nyuma hivi. Tupate picha ya pamoja. Sawa, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Dondoka raundi ya ngapi?
Huyo shosho yani simwambii, yani muda wote anaweza kaanguka akalala.
Kweli?
Muda wote mtaona.
Mimi nikisema tulianzisha hapa hapa upo tayari?
Yani mimi siongeagi sana.
Up.
Siongeagi sana, mimi kazi yangu kufanya kazi tu, mtu chuma hapa.
Sawa, ehe.
Bwana, mimi nimwambie tu bwana, tukutane tomorrow au sio bwana? Nimekuja kufanya kazi, nimetoka Dar es Salaam. Oya, jiandae kesho. Hakuna kushikana. Raundi 6 kivumbi na jasho.
Kwenye raundi ya 6 ipo pale. Wanatumia pale.
Oscar Richard Haruna Ndaro. Oscar Richard Haruna Ndaro.
Ya, baada ya kupima uzito na afya tuweze kupata face off na tuweze kusikiliza mawili matatu kazi.
Oscar Richard Haruna Ndaro, njoo kwa dokta.
Yes, face off kidogo hapo kati ya Charles Chilala kutokea Ifakara dhidi ya Abulu Banja. Charles Chilala, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Unamuonaje mtoto?
Namuona mtoto mzuri tu kama Zuchu.
Umemletea nini kutoka Ifakara?
Huyu nimemletea mbegu akapande kwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam, sio? Umesikia hayo maneno ya Abu?
Nimemsikia zake staarabu. Mimi kazi yangu kupigana, kazi anayo kesho.
Ni mchezo wa namna gani tukimalizia?
Yaani kimsingi huyu anajiita Chama, ila anahisi amesahau jina la baba yake na mama yake walompa. Mimi kesho nitamkumbusha yeye anaitwa nani. Tuombe uzima tu.
Shukran sana. Tufanye face off hapa Tanzania washuhudie. Yes.
Naam, mratibu akiwainua mikono akimaanisha gemu imekaa hapo. Tuendelee na wanaofuata siku hii ya leo. Kumbuka hii ni shughuli ya upimaji uzito na afya kwa wachezaji ama mabondia ambao watazichapa siku ya kesho kuelekea kwenye pambano kubwa la Homa ya SGR. Chap chap hapa Hamadi Furahisha. Kumbuka Hamadi Furahisha anatokea kule Yombodovya jijini Dar es Salaam, chini ya kocha Pera dhidi ya Ali Mazome kutokea hapa hapa Morogoro, wa nyumbani na wa Dar es Salaam. Hamadi Furahisha tayari ameshamaliza kupima uzito, sasa ni zamu ya Ali Mazome. Yes. Bila shaka mzigo umekaa. Yes, fight ipo. Fight ipo amna.
Oi, oi.
Fight ipo.
Hassan Ndonga, Juma Bilo. Juma Bilo, Hassan Ndonga kwa daktari.
Fight ipo, panda juu chap chap. Hamadi Furahisha dhidi ya Ali Mazome, panda juu. Kwanza wanatoa saini hapo.
Hassan Ndonga, Juma Bilo tunawaomba.
Hassan Ndonga, Juma Biu, mjiandae kupima uzito. Yes, tufanye face off hapo kwanza. He. Meona hao miamba hiyo. Miamba kutoka Yombodovya, mwamba kutoka Morogoro, Ali Mazome. Yes, tuanze na Hamadi Furahisha na kwaje?
Kama kawa vipi?
Shwari.
Shwari.
Kumbuka huyu alishamkalisha mwenzenu Lutengano kutokea kule Mburahati.
Ndonga.
Umejipangaje?
Hassan Ndonga.
Mimi napenda kumwambia kwamba kampiga yeye hajanipiga mimi. Atakavyokuja ndo atakavyopiga yeye.
Yes, umesikia hapo umempiga yule, lakini safari hii sio kwa Hamadi Furahisha mfupa sokwe.
Bwana, mimi sina mengi, ila mimi nawapiga wote. Mimi nawapiga wote, mimi sina fagio.
Lakini kalili maisha.
Haina kukariri, nimejiandaa vizuri, nampiga yeye, hata kijana nampiga tena.
Huyu ni mtu ambaye anapiga, anatumia nguvu, anatumia akili. Wewe pia unadhani mashabiki zenu hapa wategemee kuona nini siku ya kesho?
Wategemee kuona mchezo mzuri. Yeah.
Naam, face off hapo na mtazamaji Boxing Safari na Mwana Morogoro, mtegemee kuone kitu kizuri. Oscar Richard, Haruna Ndaro, popote ulipo. Kumbuka hii ni zoezi la kupima uzito kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Homa ya SGR siku ya kesho pale Tanzanite Hall. Kama bado hujakamata tiketi yako, tiketi zipo zinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000, 20 na 30 pia. Tunagonga.
Neema Hamadi.
Yes, Juma Bilo na Hassan Ndonga hapo. Anaanza Hassan Ndonga kupima uzito. Tyson wa Bongo huyo kutokea kule Dar es Salaam, Tanzania, Mabibo. Yes, safi kabisa. Ya, nizamu ya Juma Bilo. Yes, zoezi likiendelea hapo kupima uzito, Juma Bilo anarudia tena ili kuwaridhisha wasimamizi kwamba uzito umekaa au la. Yes, bila shaka umekaa. Uzito vipi hapo mkuu? Bila shaka uzito umekaa. Wanapiga saini zao pale. Hassan Ndonga anachora saini yake vile vile, akimpokeza Juma Bilo. Hassan Ndonga huyo hapo juu ya stage. Yes, Hassan Ndonga inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari.
Safi
Wanasemaje Dar es Salaam Mabibo? Na wamekutuma nini?
kabisa. Nimetumwa kazi Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa sababu Dar es Salaam nyumbani ndo napokaa, ila Morogoro ndo nimezaliwa.
Muda mrefu hatuja kuona kwenye ring ya kimataifa. Tutegemee nini?
Mimi nachoambia tu mashabiki zangu wa Dar mpaka Moro, Kingolwira, Mwanzo Mgumu, Kizinga, oa timu Katuni Pesa Brazil. Wategemee mazuri kesho.
KO tunaiona.
Mashabiki zangu wameniambia nisimpige knockout kwa sababu umenimisi, kwa hiyo watakaone burudani udambu dambu. Kwa hiyo kesho mimi nafanya udambu dambu kijana.
Mashabiki zake wamesema usipigwe KO, wanataka waone udambu wake. Unasemaje?
Mimi sina cha kuongea sana.
Mimi nimefuata kazi huku.
Mbona kinyongo namuogopa?
Haina kumwogopa mtu, mazoezi nimefanya sana.
Kaa vipi ziruke hapo hapo?
Popote vile.
Kweli?
Popote vile.
Tupige face off kwanza. Yes, yeah. Juma Bilo, Hassan Ndonga hao wakifanya face off. Oscar Richard, Haruna Ndaro. Debora Mwenda, yes, Debora Mwenda, Jack Ndaudi.
Bondia akija hapa kama tushamaliza kupitia mkataba wake aende akapime moja kwa moja kwa dokta. Sio anasimama kwa dokta anashangaa shangaa. Anapima anaenda katika mzani.
Yes,
Kuna mabondia wanasimama tu hapa wanajiogopa wenyewe.
Debora Mwenda anaendelea kupima uzito. Debora Mwenda anaendelea kupima uzito hapo. Emma Kalala akiwa nyuma yake akisubiri zamu yake ifike. Namuona John Lua naye akiwa amengoja kwenye foleni yake naye aweze kupima uzito, ambaye ataenda kucheza dhidi ya Matias Christopher kutokea kule Tuliani. Debora Mwenda tayari amekamilisha zoezi lake la kupima uzito. Yes, anakuja hapo tuweze kusikiliza mawili matatu kutokea kwake.
John Lua, Matias Christopher mkimaliza kupima. John Lua, Matias Christopher mkimaliza kupima njoni msaini.
Debora, inakuwaje?
Fresh fresh.
Shwari.
Kama
Zoezi limekwendaje?
sana.
Fresh kabisa.
Ya la kutosha.
Tumeona hapo umemaliza kupima uzito, umemaliza kupima afya. Unadhani mpinzani anaenda kukutana na nini kesho?
Napenda kumwambia mimi ni champion na train na kocha mzuri na train na ma champion wakali. Kwa hiyo hana cha kuniambia. Kesho tukutane tufanye kazi.
Kalala, njoo hapa, umsikia mwenzako hapa amesema ana treni na mabondia wakali, ana treni na makocha wakali, kwa hiyo huna cha kumwambia. Kweli?
Mi sina la kusema ila
Ngoja kwanza
mi sina la kusema ila kesho ajipange. Ilobaki namwombea Mungu tu.
tufanye face off hapo kwanza. Yes, hiyo ni miongoni mwa fight ya kike kati ya Neema Kalala dhidi ya bondia mrembo Debora Mwenda. Yes, wanaonekana na furaha. Hii ni kuonyesha kuwa mchezo wa masumbwi sio mchezo wa vita. Vita inaisha pale ambapo mtashuka kwenye ring tu na maisha mengine yanaendelea. Namuona John Lua hapo dhidi ya Matias Christopher. John Lua kutokea kule Kilimahewa Morogoro dhidi ya Matias Christopher kutokea kule Tuliani. Yes. Tulienda kwa Matias Christopher, tuliona anafanya mazoezi kwenye mto.
Idaya Zahoro, Lucy Macho njooni hapa. Edgar Kadilu, Joseph Mchapeni.
Yes, Matias Christopher panda hapo kwenye mizani tuweze kuhakiki kilo zako. Je, ukazidi. Ona kocha hapo poa. Power Ilanda, Jeuli ya Tanzania. John Lua huyu hapa huyo. Ngoja kwanza saini kidogo na tuweze kuzungumza naye. Yes, John Lua, inakuwaje?
Da kama sho, da kama kawaida tu.
Shwari. Kilimahewa anasemaje? Sio sio.
Sho.
Tunaenda kumfundisha ndugu yako ama mdogo wako pia Tuliani kwa mara ya kwanza anaenda kucheza kwenye ringi. Unamwambiaje? Unampa nini?
Nampa kitu kimoja. Kesho unasema hivi, siku ya kesho ni siku ambayo atakayokuja kuhadisia huko huko nyumbani kwao.
Lakini John Lua tulikuona muda mrefu umesimama kwenye gemu. Uone utakuwa unampa advantage kijana, awe anapata upepo, anapata mteremko.
Alo, nasema hivi uzoefu kesho ataupata tu, kwa sababu kweli nilisimama kweli miaka kama mitatu hivi. Mwaka jana nilicheza fight Dodoma, nikafanya fight vizuri, lakini kesho kazi itakuwepo.
Matias Christopher anasemaje?
Niko
Tuliani nao amekutuma nini na unaahidi nini?
Tuliani amenituma ushindi.
Angalia mbele kule.
Tuliani umenituma ushindi Tuliani.
Ulikuwa unafanya mazoezi kwenye mto ule. Kweli alikuwa anaingia au ulikuwa unatupa naniliu tu? Aboya.
Ufiti wa kwenda kama mkubwa.
Kweli.
Kama kawaida.
Sofa hapo kidogo. Yes. Namuona. Yes, fight ipo hapo kati ya Tuliani Ngomele kule dhidi ya Kilimahewa Morogoro. John Lua dhidi ya Matias Christopher, game imekaa. Namuona hapo Ramadhan Sunya, namuona Pascal Manyota. Yes, ndio zamu yao sasa kupima uzito. Ramadhan Sunya hapo. Yes. Panda kwenye mzani hapo. Kumbuka Ramadhan Sunya anatokea kule Mabwepande jijini Dar es Salaam dhidi ya Pascal Manyota kutokea Morogoro Vibandani. Ramadhan Sunya kutokea Mabwepande chini ya Shishi Production dhidi ya Pascal Manyota kutokea Morogoro Vibandani. Bila shaka naona shangwe kutokea kwa mashabiki zake. Kwa namna hiyo ina maana uzito umekaa. Tuone kwa Pascal Manyota sasa. Pascal Manyota kutoka Vibandani. Kumbuka hii ni zoezi la kupima uzito kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR kwa siku ya kesho pale Tanzanite Hall. Na ikiwa kama hujapata tiketi zako, tiketi ipo, inapatikana kwa shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Pia tunagawa nguvu na Bobby One Farmers, Creative D, Rasim Safi, Luinzo Express, Hope Safari, Top London Lounge na wengine kibao ambao wanafanikisha zoezi hili na zoezi kubwa kabisa siku ya kesho pale Tanzanite Hall. Pascal Manyota hapo naye akipima uzito kwenda kumvaa Ramadhan Sunya. Nakumbusha tena, kama bado hujakamata tiketi yako, tiketi zipo zinapatikana kwa shilingi 10,000, 20 pia 30, uweze kushuhudia pambano hilo siku ya kesho. Na kwa yule ambaye atapata dharura kutokufika siku ya kesho, anaweza kufuatilia burudani hii moja kwa moja kupitia Azam TV kwenye dishi. Nenda kwenye other channel, tena tafuta channel inaitwa Boxing Safari uweze kushuhudia utamu wa masumbwi. Tunasema Boxing Safari, chimbo la machampion. Ramadhan Sunya anamuona hapo juu. Yes, Pascal Manyota. Sunya inakuwaje?
Kama kawaida.
Sogea mbele kidogo. Inakuwaje?
Baridi baridi.
Shwari.
Shwari.
Umemwona Pascal?
Tumekiona, tumekiona.
Tumekiona tena. Anatoka vibandani kule na huku mcheza kwao siku zote utunza. Unamwambiaje na umejipangaje?
Anajiongopea, anajiongopea kwa Sunya Boy, anajiongopea huko. Kesho kazi anayo.
Au sio?
Oh.
Ubabe, ubabe, ubabe.
Ndimbo Crawford Ndimbo.
Majani, Pascal Manyota umesikia?
Martin Taekwondo, Martin Kika Taekwondo.
Naomba nishikie maiki. Oya, oya.
Martin, alafu tena we Martin Kika Taekwondo, nitahitaji picha yako na kitambulisho chako na unitafute mimi. Usiwaharibie wengine pambano.
Oya, show kali, show kubwa au vipi wanangu? Hatufanyi fanyi, tunafanya kazi. Huyu mtoto rasta zake zao tunazinyoa tu. Asumbui. Oya, mimi nataka niwaambie kitu kimoja wanangu, au vipi? Huyu hapa Zuchu. Ane mwenyewe tupo akiwa huyu Zuchu asumbui.
Martin Taekwondo, Ndimbo Crawford, mnatakiwa hapa kwa dokta haraka.
Oya, wewe usumbui malume. Tunafanya fanya.
Yes, na mmemsikia hapo Pascal Manyota, umesikia hapo Ramadhan Sunya kwamba asumbui na atamnyoa rasi zake. Tufanye face off hapo kidogo. Face off. Na mliopo kwenye bango hilo la Robi One Farmers tunaomba msogee.
Ali Msambaa Osama Arabi. Ali Msambaa Osama Arabi.
Kama umeshapima uzito tunaomba usogee kwenye hilo bango la Robi One Farmers.
Haraka kwa dokta, bondia naitwa haraka kwa dokta. Mliokaa mujiandae basi. Ali Msambaa Osama Arabi.
Ndimbo Crawford Martin Kika.
Yes.
Taekwondo.
Ni zamu ya Joseph Mchapeni hapo dhidi ya Kiduku Edgar. Umetoka hapo kushuhudia Ramadhan Sunya dhidi ya Pascal Manyota wakipima uzito na wakitambiana, Pascal Manyota akidai kwenda kuzinyoa rasi za Ramadhan Sunya. Na hivi sasa ni kati ya Joseph Mchapeni mzee wa hana fagio dhidi ya Edgar Kiduku. Joseph Mchapeni dhidi ya Edgar Kiduku. Naona pale wakikamilisha taratibu za mwisho na kutaka kusaini ili waweze kupima uzito na taratibu nyingine zikiendelea. Kumbuka ni zoezi la kupima afya na uzito kwenye soko hili la Chief Kingalu mkoani Morogoro kuelekea siku ya kesho kwenye pambano la homa ya SGR tarehe 25 pale Tanzanite Hall. Tunagawa nguvu na Big Time, Rob One Farmers, Luinzo Express, Top London Lodge, Rasim Safi, Hope Safari, Kuambiana Investment Company, wengine kibao wakitupa shavu. Naona hapo Edgar Kiduku tayari ameshapanda kwenye mzani. Yes.
Alimsambaa.
Sasa ni zamu ya Joseph Mchapeni mzee wa hana fagio. Yes, wakikagua kile ambacho ama wakikagua uzito kuwa umekaa sawa ili waweze kuverify kuhusiana na pambano lao siku ya kesho. Nikumbushe tu kwa yule ambaye hajakamata tiketi, tiketi zinapatikana hapa hapa, shilingi 10,000 tu, bei rafiki kwa kila level ya maisha ya Mtanzania. Kuna 20,000, 30 pia. Joseph Mchapeni akichora wino wake ili kuverify kwamba pambano lipo. Tupande juu Joseph Mchapeni tukusikilize. Kumbuka hawa wanakutana mara ya pili siku hii ya leo. Twende tukawasikilize. Joseph Mchapeni, inakuwaje?
Kama kawaida, shwari kabisa.
Shwari. Mara ya pili hii umemwandalia nini Edgar?
Yaani Ediga nimemwandalia dozi nene. Yaani Ediga, oya mi sina fagio mwanangu Ediga, kesho hiyo utaona. Yaani oya wanangu wa Morogoro, kesho jabu hailali laiti na kesha.
Tangu miaka hiyo Joseph hujanunua fagio.
Sijanunua fagio bado, yaani sina fagio la kuwafagilia.
Kiduku, umesikia huko?
Namsikia bwana.
Fagio hana.
Ndo maneno yake huyo. Brother.
Sasa umejipangaje kama ndo maneno yake dele?
Kesho mashabiki zangu nawaahidi burudani. Muwe tayari kwa burudani, ujuzi mwingi, akili nyingi.
Ujuzi mwingi, akili nyingi. Tupige kocha hapa Power Ilanda. Power Ilanda, tupate maili matatu kutoka kwako. Bondia anakutana mara ya pili dhidi ya Joseph Mchapeni, unasemaje?
Mimi nashukuru kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu vijana hawa kukutana kwa mara ya pili.
Hija Mganga Emmanuel Mgogo. Njooni huku kwa commission.
Mara ya kwanza ilikuwa sio fair, lakini sasa hivi kijana nimemwandaa vizuri kuja kutoa burudani, sio kupigana, kuja kucheza na kutoa burudani, na wapenzi wa ngumi kesho waje kwa wingi ili waje waone burudani, boxing inachezwa namna gani, sio kupigana kutumia mavurugu. Tunaonesha boxing iliyokwenda shule. Asanteni sana.
Naam, Power Ilanda hiyo jeuri ya Tanzania. Hili la kupima uzito, zoezi la upimaji afya linaendelea kutoka hapa Chief Kingalu. Yes, namuona hapo Osama sasa ni zamu yake kwenda kupanda kwenye mzani. Ili mradi wasimamizi waweze kuhakiki kilo ambazo zimesainiwa kwenye mikataba ndio kweli wanazo mabondia, na kama ndizo waweze kusaini, tuweze kuwasikiliza wanasemaje, ili mradi kesho tuweze kushuhudia kile ambacho kitajiri siku ya kesho. Ali Msambaa huyo, Msambaa mwenye makazi yake Morogoro. Tushie kusikia kwamba Korosho Osama akidai kuwa Msambaa huyu amelowea ama amekimbilia ama ni mkimbizi, amekimbia Tanga, amekuja kuweka makazi yake Morogoro. Kwa hiyo atafanya kila namna alimradi amrudishe kule alipotoka. Yes, Msambaa huyo akipima uzito, kiinua mikono yake juu.
Hija Mganga Emmanuel Mgogo.
Hija Maganga pia na Emmanuel Mgogo, mjiandae hapo wakati tukienda kumsikiliza Osama Alabi Korosho na Ali Msambaa. Yes, wanachora wino hapo, nikimaanisha saini zao
Seba Temba Abdalla Yoba.
kwamba uzito.
Mje Kwangu Seba Temba, Abdalla Yoba.
Ali Msambaa panda juu tuje kusikiliza. Osama inakuwaje?
Kama kawaida, Mungu mwema.
Shwari. Dar es Salaam Mtwara wanasemaje?
Huko wamekaa tu wanasubiria ushindi kwa sababu wanajua hapa inatembea inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mazishi kesho Tanzanite.
Alisema utanyolewa lasi hizo.
Huyu mwenyewe msaliti kakimbia Tanga. Wewe Msambaa na Mluguru wapi na wapi? Huku ukiangalia wa Makonde ndo wengi na wenyewe Waluguru.
Kwa
Kwa hiyo huyu msaliti kakimbia kwao Tanga kaja huku. Mimi nishaongea na bi mkubwa wangu au nipige simu nimwambie mazishi kesho Tanzanite saa 10. Mimi nachowaomba mashabiki waje kwa wingi waone navochimba mwana ndani ili tuweze kumuhifadhi msaliti kakimbia kwao kaja kutafuta ama kazi Morogoro. Sio watu wataki watu kama hawa. Hapo unazunguka unakuta Makonde Mluguru. Nani anapinga?
yes, umesikia Mlowezi bwana, umekimbia Tanga umekuja kujikita huku Morogoro, unasemaje?
Oya, makabila sio wanaocheza. Oya, mazoezi ndio kila kitu. Oya, Mungu kwanza, vingine baadaye. Oya, hii ndio Morogoro. Naita Kingalu Boxing. Oya, Kingalu kaniambia nje mfanye kazi. Oya, show show haina kawambie nani. Wanangu wa Masika tumpige raundi ya ngapi huyu? Morogoro kwa ujumla, oya lazima kae kazi kazi, haina kwambia. Oya, show show Kingston Gym.
Face off hapo, Eyas kati ya Osama.
Shehe wangu, sanaa ngoma ngumi za takamoyo. Wa Makonde wote wanajua sanaa ngoma ngumi za takamoyo. Acha tuone.
Sana ngoma ngumi za Takamoyo, Osama huyo akimalizia hivyo kati ya Makonde dhidi ya Msambaa aliyelowea huku Morogoro. Hiyo ni miongoni mwa mapambano makubwa, mapambano makali ambayo tutaweza kushuhudia siku ya kesho kutoka Tanzanite Hall. Yes, Bakari Hatibu mratibu akiwainua mikono akimaanisha kuwa pambano lipo.
Seba Temba tunakuomba hapa Seba Temba. Tulikuwa na muda mrefu na zurula zurula hapa. Seba Temba nyewe wenyeji wazoefu.
Yes, namuona Karim Mandonga. Mandonga kidogo tuje tuwasalimie wana Morogoro. Karim Mandonga kipenzi cha Watanzania kidogo kwa niaba. Karim Mandonga tupite hivi kidogo. Yes, ndo kazi ya mazoezi namuona. Yes. Oya mtu kazi inakuwaje?
Eh bwana, iko poa kabisa.
Shwari.
Eh bwana, pamoja sana.
Mbona sasa tunakuona hapa, unawaambia nini wadogo zako, ndugu zako? Unawapa support kwa namna gani?
Kwanza ndugu zangu wa Morogoro eh. Eh bwana, mambo vipi ndugu zangu? Eh bwana, mnisamee bure sijawatenga ndugu zangu. Niko pamoja na nyinyi mpaka nakufia ulingoni. Yaani Mungu alete baraka, Mungu alete nguvu. Tupate pambano muda wote, wakati wote, kama Meja Semunyo anavyoleta fight Morogoro. Kwa hiyo mimi naamini tuko pamoja na ndio maana nimeweza kusogea kuangalia mabondia wenzangu wanayopima uzito kwa sababu ya kesho. Kwa hiyo ndugu zangu wote, naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu tuko pamoja.
Bila shaka umekuja kwa support mabondia ambao wanapima afya siku ya leo, kesho wanapigana. Pengine pambano gani ambalo zaidi litakuvutia, unawaambia nini? Ukijumuisha kuna mabondia wengi kutokea Morogoro na maeneo mengine, unawaambiaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema siku zote ukitaka kujikojolea jikojolee wakati wa mvua, maana ukiloa watu hawaoni, ila ukijikojolea wakati wa jua utakuwa umeharibu kila kitu. Kwa hiyo burudani ya kesho Mwenyezi Mungu anayopenda.
Hidaya Zahoro, Lucy Macho.
Mimi sina uchaguzi kwa sababu mabondia wote nawapenda ndugu zangu.
Hidaya Zahoro, Lucy Macho yuko hapa. Hidaya Zahoro.
Kwa hiyo mchezo wa kesho Mwenyezi Mungu ambariki kila bondia, aonyeshe juhudi zake, aweze kushinda kwa uwezo wa Mungu.
Hidaya, Hidaya. Lucy Macho keshafika. Hidaya.
Baraka zetu, Mungu atusaidie, pambano liishe salama salimini kwa kila bondia. Hivyo tu.
Shukrani sana. Karim Mandonga huyo kipenzi cha Watanzania, akiwapa shavu, akiwapa mkono
Hidaya. Hidaya.
mabondia wote ambao watazichapa siku ya kesho kwenye pambano hili la homa ya SGR. Boro tayari kwa ajili ya kwenda kupima uzito pamoja na Lucy Macho.
Iba.
Lucy Macho dhidi ya Hidaya Zahoro. Hii ni miongoni mwa fight ya kike ya pili ambaye utaenda kushuhudia siku ya kesho pale Tanzanite Hall kupitia Boxing Safari kwenye Azam TV. Unakwenda pale kwenye other channel kwa yule ambaye anatumia dishi.
then unatafuta Boxing Safari. Kwa yule ambaye anataka ashuhudie mawe live, tiketi zipo shilingi 10,000, shilingi 20,000, 30 pia. Hidaya Zahoro huyo akiwa juu ya mizani.
Ibada. Shazi Hija. Hija.
Yes, Lucy Macho. Hidaya Zahoro ukimwona mtaani huwezi kujua kwamba ni bondia, ila siku ukiakanyaga naweza ukaenda kuhadisia huko.
Cheka. Cosmas Cheka.
Yes.
Kwanza na wainini wakati nimeachwa. Kwanza na wainini wakati nimeachwa. Ayeyeye, naondokaje sasa? Kwanza na wainini wakati nimeachwa.
Yes. Hidaya Zahoro akipanda tena kwenye mzani ili kuhakiki uzito wake kwamba kweli umetimia dhidi ya Lucy Macho. Fight ya pili ama bout ya pili kwa upande wa wanawake ambao utaweza kushuhudia siku ya kesho. Hidaya Zahoro huyo kutokea hapa Morogoro.
Cosmas.
Yes, wakichora seni zao ili kuonyesha kuwa taratibu zote ambazo walikubaliana zimetimia.
Cosmas.
Ni zamu ya Lucy Macho kutia saini huku Hidaya Zahoro akipanda juu, tuweze kuona ama tuweze kusikiliza wamejiandaa kuwaonyesha nini wa Tanzania. Hidaya, mambo shwari?
Poa. Shwari kabisa.
Yes, tumeona hapo umeshatimiza kupima uzito, kupima afya. Mara ya kwanza unaenda kupanda ulingoni. Tuone nini ama tutaona nini siku ya kesho?
Yaani mimi naambia wadau wangu wataona mchezo mzuri. Asinikumbatie.
Kwa nini unasema asikumbatie?
Tucheze ngumi. Tupigane, sitaki kukumbatiwa.
Lucy Macho, umesikia huko?
Musa Makuka, Kasimu Mfaume.
Alafu bahati nzuri mimi kuna michezo kukumbatia. Waga napenda mtu tucheze vizuri.
Musa Makuka, Kasimu Mfaume, njooni kwangu.
Ajiandae. Nimuoneshe ngumi ilivyo inavyochezwa.
Ni kwa mara ya kwanza mwenzako anapanda ulingoni.
Naelewa.
Unamwambiaje?
Namwambia tu ajipange.
Kocha kidogo tupate neno. Nimesikia hapo umesema Hidaya amejipanga kwa namna gani?
Au huyu mtoto macho au sio? Amtafute mtu wa kwanza kugundua supu na chapati mbili. Kama hawezi hilo, kesho kapigika. Imeisha hiyo.
Naam, kocha Kinditi huyo akisema Lucy Macho jiandae kumtafuta aliyegundua supu na chapati mbili, la sivyo kesho utaenda kuhadithia kwenu.
Musa Makuka, Kasimu Mfaume.
Face off hiyo. Face off hiyo. Naam, akitaka kuzichapa hapa. Na mratibu wa matukio Peak Time akiwainua mikono juu ikimaanisha kwamba game imekaa. Kwa hiyo tujiandae tu siku ya kesho kwenda kushuhudia burudani ya aina yake.
Habibu Pengo.
Ibada Jafari anatokea kule Mabibo chini ya City Center Boxing Club chini ya kocha Hamadi Kiungo dhidi ya Shazili Hija huyo anayepanda juu ya mzani ambaye anatokea kule Chamanzi. Yes, kwa kocha Mbogo. Miongoni mwa tambo zao wanachamanzi walisema wataweka Alfadi kama watapoteza, huku Ibada alisema ataweka bodaboda kama atapoteza. Ngoja tuwasikilize, ahadi zao bado zipo na zitatekelezwa kwa namna gani. Kumbuka tupo live kupitia Boxing Safari, chimbo la machampion kupitia Azam TV. Kwa wale watumiaji wa dish, unaweza kwenda kwenye other channel kutafuta Boxing Safari na ukatupata moja kwa moja kutokea hapa Chief Kingalu sokoni. Na kwa wale ambao wanataka kushuhudia live sasa hivi, tiketi zipo kwa bei rafiki kwa maisha ya kila Mtanzania. 10,000 na maanisha unapata 20, 30 pia. Na tunagawa nguvu na Peak Time, Creative B, Rob One Farmers, Luinzo Express, Hope Safari, Top London Lounge, Yes Kwambiana Investment Company, wengine kibao wakirupa shav, bila kusahau Peak Farmers Care. Nao wapo bega kwa bega na sisi. Shazil Hija, Ibada Jafari on the stage, tuweze kuwasikiliza. Yes, Shazili, turudi nyuma kidogo.
DJ Shazili Hija kwa mara ya pili mnakutanishwa. Shazili ananiambia tuanze na mtoto wa nyumbani. Kuna ukweli huku ni nyumbani.
Ya, huku ndo nyumbani nilipozaliwa.
Sasa kama nyumbani mbona unaongea kinyonge?
Hamna, hii ndo kawaida yangu siku zote. Ya, hivyo tu yani.
Mara pili mnakutana. Hii mechi tunaweza kusema hii mechi ina kitu ndani yake, ndio maana mnakutana mara ya pili. Unawaahidi nini wana Morogoro?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama eneo hili. Pia vile vile niwakaribishe ndugu zangu wa Chamwino, ndugu zangu wa Mafiga waje kwa wingi siku ya kesho. Mimi cha kumwambia mpinzani kuwa nimemwandalia zawadi ndogo sana itamtosha yeye na kocha wake.
Dogo sana.
Yeah.
Boda boda umekuja nayo?
Hapa kipigo tu, kipigo kipo pale pale.
Umegaili.
Kipigo kipo pale pale.
Kipigo kipo pale pale Shazili, unaambiwa hivyo. Ni zawadi ndogo tu.
Hiyo zawadi nataka kuiona kesho jioni majira ya saa 10 na kitu hivi. Ibada Jafari nachomwambia alinde mbavu za mbwa siku ya kesho. Alinde mbavu za mbwa, la sivyo nitapasua pasua.
Mbavu changa hizo. Tufanye face off hapa kidogo. Huyo ni Shazili Hija, mtoto wa Mbagala Chamanzi kule. Akimwambia Ibada Jafari alinde mbavu za mbwa, mbavu changa. Face off. Yes, mratibu wa matukio ya Bakari Hatibu akiinua mikono juu akimaanisha kwamba game imekaa na vibe la kutosha. Mkongwe huyo kazini lazima aonyeshe ukongwe wake dhidi ya Abdalla Yoba. Miongoni mwa fight ambayo tutaenda kushuhudia kilo zilizoshiba siku hiyo.
Juma Misumari, Paulo Kamata. Juma Misumari, Paulo Kamata.
Seba Temba akiinua mikono yake
Njooni kwa commissioner.
tayari ameshapima uzito. Seba Temba akimpisha Abdalla Yoba. Hao ni miongoni mwa mabondia ambao watazidi kuinogesha pambano la homa ya SGR siku ya kesho, tukimaanisha kilo ambazo zimeshiba kama unavyoona vidali vya Simba hivyo, sio vya broiler. Yes, Abdalla Yoba tayari akaenda kuwaga wino ile kuverify ama kuconfirm kile ambacho walikubaliana kwamba ndicho kimetimia. Yes, Seba Temba akitokea chini ya kocha Power Ilanda Jeuri ya Tanzania, ikiwa naye bega kwa bega kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa siku hii ya leo. Yes. Yes, on the stage tuweze kushuhudia ama kusikiliza wanatuambia nini wa Tanzania na wana Morogoro. Abdalla, inakuwaje?
Kama kawa fresh,
Shwari. Kila kitu kimekwenda sawa.
yani kiko poa.
Ni mchezo wa namna gani kesho tunakwenda nao?
Hiki kipigo cha stroke kinaitwa kipigo cha stroke.
Kipigo cha kuparalyze.
Yeah.
So uone unamfanyia roho mbaya mwenzako asiendelee na ngumi.
Inaitwa kipigo mwana ukome, usirudie tena.
Seba, umesikia huko?
Wa zamani ndo sisi, watu wapya sisi, au sio? Kwa hiyo lazima aongee kwa sababu nimemlea mwenyewe.
Ni mchezo wa namna gani kesho umemwandalia ukilinganisha wewe ni mwenyeji mzoefu, umekutana na mishale mingi tunafahamu.
Yani kiuhalisia tu kwamba yani ngumi zenyewe mimi zinanijua. Umeona kuna watu wengi kwenye ngumi lakini ngumi haziwajui, ila mimi ngumi zinanijua. Kwa hiyo hata sina sababu ya kuongea, unavyokuja ndo ninavyokupiga taratibu.
Unavokuja ndo unavopigwa. Tupate face off hapo kati ya Seba Temba na Abdalla Yoba. Nawakumbusha tu kuna mtenange kati ya Black People na Black Viba pale pale Sabasaba siku hii ya leo. Fahamu kati ya Habibu Pengo ndio huyo alopanda juu ya mzani. Habibu anatokea Dar es Salaam Manzese, anatokea Morogoro Mikese.
dhidi ya Mwankina kutoka Morogoro. Kesho inawezekana ulingo ukavunjika, maana hii game itakuwa ni ya moto zaidi. Kama bado hujakamata tiketi yako, fanya kila liwezekanalo, ikiwezekana kopa uweze kununua tiketi yako, uweze kushuhudia masumbwi live kesho pale Tanzanite Hall kuanzia majira ya saa 12 tu. Mapema mechi zinaisha, mapema mechi zinaanza, hatutaki mambo mengi. Pengo Mwankina tayari ashapima uzito, tuje kuwasikiliza. Black People Black Vibe leo wana jambo lao pale Sabasaba, wanaenda kukiwasha baada ya zoezi hili kukamilika. Mwankina akimwaga wino pale kukonfirm kile ambacho alikubaliana ndicho tayari kimeonekana, na anamwona Habibu Pengo akithibitisha kwa mbali akichungulia.
Ndimbo Crawford Ndimbo, Martin Kuka Kondo.
Yes, on the stage Mwankina, on the stage Pengo. Yes. Pengo inakuaje?
Kama kawaida ile ile.
Shwari. Safari hii tunatokea Mikese au Manzese?
Kote kwetu tunatokea Mikese safari hii.
Mikese au sio? Wamekutuma nini?
Mimi amenituma kazi tu, mimi naomba Mungu kesho nitafanya kazi ya maana tu. Wadau wa ngumi njoeni mje kuona nimekuja na kitu gani kipya kwa huyu Ayubu Mwankina, mtakuja kuona kabisa.
Ndo vile ganzi ganzi mwili mzima au umepungua?
Hakuna kesho, mikono itaongea tu siku ya kesho, mimi naomba.
Mwankina umesikia huko mikono inaongea?
Nimesikia vizuri. Oya wanangu, kama tulivyokubaliana, huu muda wake ushaisha, atulie na atuachie na sisi nawe. Anang'ang'ania mpaka lini? Kesho na mzima wanangu ndio inakuwa mara yake ya mwisho kucheza.
Kimtidawa amekutuma nini?
Oya wanangu akimtidawa. Oya wanangu akimtidawa, wale pale wote wanangu wananisikiliza. Wale wamekwambia wanangu tunakusindikiza mpaka hapo tumuone yule mjoto atufanyaje. Oya kesho wanangu raundi hizi.
Raundi tatu. Face off hapo. Ayubu Mwankina, Habibu Pengo. Kesho ulingo bila shaka utavunjika. Kesho ulingo utakuwa na kazi kubwa sana. Yes, face off inakamilika. Bakari Atibu, mratibu wa matukio kutoka Big Time, akinyanyua mikono juu akimaanisha kuwa game ipo siku ya kesho. Na Pacome hivi nywele zake amezipaka ubuyu, amepaka rangi ya ubuyu. Hayo ni mengi ama ni machache kati ya mengi ambayo tutaweza kuyashuhudia siku ya kesho, wakihakiki yale makubaliano nayo haya ambao walikubaliana kuelekea kwenye pambano hili kabla ya kumwaga saini na kupima uzito. Na niwakumbushe, baada ya hapo tutaweza kuwasikiliza the main card kati ya Eli Ali dhidi ya Jamali Kunoga. Niwakumbushe tu tiketi zipo za kutosha na bei rafiki kwa Watanzania wote wa hali zote, 30,000, 20 na 10,000 pia unapata. Usipange kukosa siku ya kesho, kutakuwa na burudani za kutosha. Je Combat atakuwepo siku ya kesho, Waluguru Band na wengine kibao katika kuhakikisha mnapata burudani za aina yote. Tunaanzia nje pale, nje ya ulingo ama nje ya ukumbi, tukipata burudani then tutaingia ndani kuona masumbwi, damu zikimwagika ulingoni siku ya kesho ya tarehe 25 Oktoba 2024 hapa hapa Morogoro. Ndimbo Crawford, Taekwondo mpiga migoma tayari. Shwari.
Ile ile
Nimesikia hapo Chewase.
uhakika.
Umemwandalia nini bwana Ndimbo?
E bwana, kwanza mimi niseme kabisa sifagilii jina. Majina sisi tunafagilia makaburi, hatufagilii majina. Tunazika mtu akifa, hatuziki mguu kifa ganzi. Oya we, nampiga ngumi maombezi, kipofu ataona, kiziwi atasikia, Bubu atasema, kiwete atatembea. Subiri uone, nitaugeuza ulingo kuwa bucha. Akakata kibali cha mochwari ili nimpunguzie adhabu, azibe mdomo, maana hata kwenye maji samaki anaofumba mdomo hawezi kuvuliwa kwa nduano. Ulingo nitageuza kwa bucha. Akubali makosa, talaka ichanwe. Akubali makosa, talaka ichanwe. Akakata kibali cha mochwari.
Ukubali makosa, talaka ichanwe. Unasemaje?
Siku zote mwanaume akipigwa na mke wake kwamba huo ni uzembe, na kwenye kundi la wanaume hawezi akakaa. Huu siku tunatambulisha mechi mwezi wa 8 tarehe 24 Star Park, nilimpa jina, mashabiki wangu wanajua. Kwa hiyo ni Zuchu wangu anisumbui na ninampiga ninavyomtaka. Kwa hiyo Kinditi kanichokoza mimi, naanza na huyu, nakuja na Jojo Dongo na yoyote atakaokaa mbele kwa Kinditi, mimi naanza naye. Kwa hiyo hapa ni Zuchu, asumbui kwa kitu chochote. Alafu ukiniona niite King of the Ring duniani, Ndimbo straight punch. Kwa hiyo huyu raundi ya pili ya malizi. Kwa hiyo napiga kama mke wangu, kwa hiyo anisumbui. Huyu ni Zuchu kama Zuchu wengine. Nimetulia hapa.
Show off, face off. Ndimbo huyo na yes. Kimetaka kiwake hapa hapa. Hiyo ndio ladha ambayo siku ya kesho utaweza kushuhudia kati ya Ndimbo Clifford dhidi ya Taekwondo mpiga magoma. Kesho kitawaka. Kama bado hujakamata tiketi yako, fanya upesi, fanya haraka uweze kushuhudia mawe siku ya kesho. Straight punch kutokea kwa Ndimbo Clifford. Yes, wana Morogoro wa Tanzania, hayo ni machache kati ya mengi ambayo siku ya kesho utaenda kushuhudia, utaenda kuyaona moja kwa moja kutokea Tanzanite Hall hapa hapa Morogoro, Tanzania. Juma Misumari Po Kamata, Juma Misumari Po Kamata, kilo za kushiba hizo siku ya kesho. Tunataka tuje kusikiliza tunakwendaje kesho. Juma Misumari Po Kamata kutokea hapa hapa Morogoro. Na niwakumbushe hawa ni kwa mara ya tatu wanakutana. Kwa mara ya kwanza Po Kamata alimkalisha Juma Misumari. Yes, kinataka kiwake hapa. Hata hajapanda kwenye stage. Po Kamata, tuliza jazba kidogo. Yes, Juma Misumari huyo akiwa juu ya mizani. Niwakumbushe Juma Misumari anatokea Morogoro na huyu Po Kamata anatokea kule Gongo la Mboto. Kwa mara ya tatu anakutana. Mara ya kwanza Po Kamata alishinda, mara ya pili Juma Misumari alishinda. Je, kwa mara ya tatu nani ataibuka kidedea? Kamata akionyesha tonge lake, watoto wa Uswahilini tunavyosema tonge. Tonge lake pale kwenye mkono wake akiwatambia wana Morogoro. Je, siku ya kesho tuone kile ambacho anatamba nacho ndicho ambacho atakwenda nacho ama kukionyesha siku ya kesho. Yes, Juma Misumari anapanda na yeye kwenda kuhakiki kilo zake. Kumbuka hii ni zoezi la kupima uzito, zoezi la kupima afya. Siku ya kesho kitakwenda kuwaka pale Tanzanite Hall kwa bei nafuu, shilingi 10,000 tu unapata tiketi yako, 20,000 tiketi yako, 30 unajinyakulia tiketi yako, unaenda kushuhudia pambano la kutosha, pambano la aina yake, pambano ambalo halijawahi kutokea. Hizo ni kilo kubwa, kilo ambazo tunaweza kusema matembo ndani ya ulingo. Yes, Juma Misumari naye analipa kitonge kile, tonge nyama. Hivyo vidali vya Simba, sio vya broiler. Vidali vya Simba, vidali vya broiler siku kesho havihitajiki. Yes, Paul Kamata, tumetoka Goms, Gongo la Mboto hadi Morogoro. Tumebeba zawadi gani kutoka Dar?
E bwana we.
Morogoro mambo vipi? Wae kitambaa na waahidi kitu kimoja. Kesho kupungukiwa hata kiingilio, njoo mlangoni nitafute, mimi nitakuongezea kiingilio. Kitu ambacho nataka nifanye, Juma Msumari amalizi. Huyu mtoto anataka kunizoea. Yaani Juma Msumari amalizi.
Juma, sogea hapa. Umesikia hapo? Anasema unamzoea sana. Kwa hiyo kesho utomaliza.
Hayo ni maneno tu. Cha kwanza labda ajue huwezi kuliziba jua kwa ungo.
Bali
Huwezi kuliziba jua kwa ungo. Umekuja kwenye mzimu wangu wa Morogoro, ndio maana nimekuja leo na nguo yako.
amesema
Huwezi kutoka, huwezi kutoka.
mechi ya mwisho amesema umebebwa. Kwa hiyo anataka akate mzizi wa fitina hapa hapa kwenu.
Nilimpiga, alikuja na bibi yake na baba yake na mganga wake ndani, lakini nilimpiga. Sasa umekuja nyumbani, nitakuonesha kazi nyumbani.
Face off. Inabidi nikae pembeni. Inabidi nikae pembeni. Nilijua tu hiki kama kitatokea. Kila mtu akitamba na kidali chake. Yes, hizo kilo za kibabe siku ya kesho zitaenda kurindima.